Sote tunatambua na tunajua kuhusu mtandao. Naweza tukasema mtandao ni sehemu nzuri sana hasa kwa wanafunzi na kwa mtu yeyote ambaye anataka kujifunza jambo lolote. Kwa kuwa mtandao tunaenda kule kutafuta habari na makala mbalimbali ambayo huwa yanachapishwa na yanawekwa kwenye mtandao. Kwa hivyo tunasema mtandao una faida zake mingi na pia una dosari zake tena. Kwa kuwa hakuna kitu chochote ambacho kina uzuri pekee kikose ubaya. Lazima kila uzuri uambatane na ubaya. Hayo ndo maisha huku huku. Unapeana huku, unatolewa huku. Kwa hivyo, hayo ndo maisha na hivyo ndo mtandao ulivyo. Kwa kuwa una faida zake mingi, pia una kasoro zake tena kadhaa. Kwa hivyo leo nimeleta shairi, shairi lenye mada ya mtandao, utaweza kulisikiliza na hatimaye utaweza kung'amua dosari ama kasoro au ila ya mitandao ya kijamii ambayo ipo, tunaitumia, tunaienzi na tunaweza tukasema sote tunaipenda, hakuna mwenye atasema anachukia mtandao, lakini kile ambacho unafanya kwa mtandao ndicho hubeba hisia, ndicho hung'amua kama unatumia mtandao kwa njia inayofaa ama isiyofaa. Kwa hivyo, kama hujaweza kujisajili, bonyeza ile jina la subscribe na ubonyeze ile kengele ya notification ili wakati tunaweka video usiachwe nyuma. Kwa hivyo, shairi lenyewe nitalisoma, nitalikariri ili tuweze kulielewa kwa pamoja na tujue madhara ama uzuri wa mtandao ikiwa kunao, na kama kuna hasara tujue ni hasara zipi ambazo zimeweza kuelezwa kwenye shairi hili. Kwa hivyo usiondoke na uendelee kufuatilia. Kwa hivyo shairi lina mada ya mtandao. Uvumi umeenea, habari tumepokea, mimi ninajiondoa, sitaki kuulizia. Maneno ya vimelea, wakora kutafutia. Mitandao kijamii, wengi wao huhadaa. Wengine huweka picha tofauti na asili. Vijana mila kaacha, linasikitisha hili. Tabia za mapakacha zinatufanya hatuli. Mitandao kijamii, wengi wao huhadaa. Tatizo kuu ni kwamba matapeli wanaiba. Japo hugonga na mwamba ni wa kujichoma mwiba. Kufanana kwa vilemba wapo pia wa maleba. Mitandao kijamii wengi wao huhadaa. Ni juzi tu walitema waziri wetu Kaga. Kumbe yeye ananema afya njema amefuka. Vikembe kuvaa pama towatia kwenye figa. Mitandao kijamii wengi wao huhadaa. Mapenzi ya mtandao ni balaa ninanena. Wewe nenda kwa matao Facebook hutafuna. Utarushwa kwa uteo ubakie umenuna. Mitandao kijamii wengi wao huhadaa. Tamati yake imefika, funzo mmelipata.
Wale wanacheka cheka, mcheza tope hupata. Ukitaka tetereka, usidhani utapita. Mitandao kijamii, wengi wao huwadaa. Kwa hivyo shairi lenyewe ndilo hilo, lina mada ya mtandao, mitandao ya kijamii. Tunasema kwamba kibwagizo chake kinasema mitandao kijamii wengi wao huwadaa. Kwa hivyo kwenye mitandao utapata habari, utapata kule habari za uelekezi, na vile vile utapata kule habari za kupotosha, na vile vile utapata habari za wale ambao wanataka kukuibia. Kwa hivyo ni jumla ya mambo. Kwa hivyo watu wameamua wanatumia mitandao kwa njia mbalimbali. Na kwa kuwa ni mtandao umetengenezwa ili uweze kusaidia kila mtu na mahitaji yake. Naam, kila mtu na mahitaji yake. Kwa hivyo unasema uvumi umeenea, habari tumepokea, mimi najiondoa, sitaki kuulizia. Kwa hivyo mitandao ya kijamii, mimi najiondoa kwa kuwa sitaki kuulizia. Hiyo ni nafsi neni pale. Nafsi neni ni mtu ambaye ameudhika na baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwenye mtandao, na kwa hivyo hataki kujihusisha tena. Ndiyo maana anasema yeye anajiondoa, hataki kuuliziwa. Kwa hivyo wengi wao huwadaa. Miongoni mwa watu ambao hutumia mitandao ya kijamii huwa wadanganyifu, wanawadanganya watu ili kutimiza matilaba yao. Kwa hivyo shairi hili haswa limeweza kuongelea madhara ama ubaya wa mitandao ya kijamii. Ukiangalia kuna mahali inasema wengi huweka picha tofauti na asili. Unaweza kuwa unapekua pekua kwenye mtandao na unapata picha ya mtu amewekwa, mtu ambaye amejiweka pale. Kwa mfano kama wewe ni mvulana, na unajua wavulana damu zinachemka, damu inatiririka kwa kasi sana. Kwa hivyo tunaenda na wakati. Kwa hivyo utapata ukiwa pale naangalia picha fulani na unapata kuwa picha hii inakuvutia. Picha hii inateka makini yako. Kwa hivyo chenye unafanya, unaingia pale kwenye hiyo picha. Unaanza kuongea na huyo mtu, mnaongea mkajuana, mkajuana. Haya basi, inafika siku ya kukutana ama siku ya nasema kupeleka posa. Unapofika, yale ambayo unakuta yanakufanya unaanza kuandika historia. Kwa hivyo, kuwa makini sana na mitandao. Mtu ataweka picha ambayo sio yake, lakini yeye ukiangalia sura ambayo utakuta pale, sura yake sasa kamili, wengine husema ni sura kiatu. Sisemi kitu, sura kiatu. Kwa hivyo, haya ndo baadhi ya matatizo ambayo utayapata kule. Alafu tunasema kuwa vijana mila kaacha. Kuna baadhi ya vituko ambavyo utavikuta kwenye mtandao ambavyo ni ishara tosha kuwa vijana hawa wamepotoka ama wameachana na mila za kwao kabisa. Hii ni Kenya, kuna jamii tofauti tofauti, na kila jamii ina mfumo wake wa mila na jinsi ambavyo mambo fulani hufanyika katika jamii hiyo.
Kwa hivyo vijana kwenye mitandao wanaashiria tu kwamba wao wameachana na mila ambazo zilikuwepo. Kwa hivyo ni kama wamejijengea ulimwengu wao ambao wao wenyewe ndio madereva wa ulimwengu huo. Wanaishi maisha kama wao ndio madereva wa ulimwengu ambao wao wenyewe wamejitengenezea. Kwa hivyo ukiangalia utapata kuwa kuna mambo mengi tu ambayo shairi hili limeweza kurejelea. Mambo mengi. Kwa mfano kuna mahali anasema ni juzi tu walitema waziri wetu kaaga. Kuna wale watu ambao wakati wanapachika maandishi au video pale, wanatafuta ule mvuto uweze kuvutiwa ili watu wengi waweze kuingia kule, waweze kutazama na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo utapata kuwa wamechukua jina la mtu fulani, kigogo fulani, wanaenda pale wanasema aje, huyu kaaga dunia, amekufa. Na upelelezi ukifanyika, uchunguzi wa ndani kwa ndani, unapata kuwa mtu yule ana afya yake, hajafa, yu hai. Lakini wewe umetekwa na matakwa yake yametimia. Kwa hivyo tuangalie, tuwe makini na kila ambacho tunakitazama kwenye mtandao. Alafu hapa anasema mapenzi ya mtandao ni balaa. Alafu kuna penye anasema Facebook hutafuna. Wale ambao wanajiingiza kule utapata kuwa umeweza kutafunwa. Kutafunwa. Kutafuna ni kule kusutwa. Anatumia kilugha hapa, anasema ni kule kusutwa ili unajiona kama huwezi fanya bila Facebook ama Twitter ama mitandao ingine yoyote ya kijamii. Kwa nini? Kwa Kiingereza wanaita addiction. Kwa hivyo unakuwa umesutwa, umevutwa na mitandao hiyo kiasi cha kwamba huwezi ukajinasua kutokana nayo. Natumai kuwa kufikia hapo shairi limeweza kueleweka na mafunzo yake mmeweza kuyapata. Kwa hivyo tuwe makini na kile ambacho tunaweka kwenye mtandao, kile ambacho tunafikiria na kukiandika, kwa kuwa wakati mmoja huenda kikatumika kukufaa wewe ama huenda kikatumika kukuhukumu wewe. Kwa hivyo ujue ni lipi unaweka, ni wapi unaweka na ni nani unaekea, ili usije ukajilaumu na kusema kuwa ningalijua, kwa kuwa ningalijua ni mwalimu hatari wa ulimwengu huu. Shukrani sufufu.